Kisasi cha nchi. Maana kuna mabondia Fudenki wametuzalilisha kina Mandonga. Sasa Kaoneka ndo anakuja kulipa kisasi chote cha kuifanya nchi isimame ionekane Tanzania. Sasa basi angalieni sasa jibu lenyewe. Ni nani tunakuja kumuua sasa hivi Mganda?
Anaitwa Golola Mganda.
Golola. Kaoneka mwaka wako tunakusubiria wewe. Watu wote ndio watu wametuzalilisha. Yaani wewe ndio uliobakia wa mwisho kulipa kisasi cha nchi. Mganda kwao wajue kabisa waanze kula dili na machonga majeneza.
Mimi naambia Tanzania kwamba kametuzalilisha bwana Mandonga katuzalilisha. Nashukuru wamejitokeza Pafu Promotion kunipa promotion ya kwenda kupigana na Golola kutetea nchi yangu, kwa sababu Mandonga ameshindwa kuitetea. Kwa hiyo nao
Jamani, kama mlivyosikia huyu mtu karudi, na mkae kwa makini, masikio wazi, mambo ni moto, kumekucha. Nani nani nani, wote muwepo, waandishi wa habari, viongozi wote, siku hiyo nchi itasimama. Kaoneka na kurudisheni tena kwenye dunia. Namba 1 bingwa wa misimu yote, na huyu tajiri. Kwanza mnajua kutoka kwenye dhahabu, ana mzigo wa kutosha. Sio kama bondia yenu njaa anatuzalilisha. Bondia anaenda kupiga matangazo ya dukani kuuza laba, huyo bondia eka eka. Toka, sio shida zetu. Tajiri Kaoneka, namba 1 bingwa misimu yote, isimamishe nchi. Wabondia wenzio wametuzalilisha, tumekutegemea wewe ndio uliobakia wa mwisho. Hakuna nani Mwakinyo sio nani nani, pita kule ni wewe Kaoneka, dunia inakuangalia.
Unajua Doto, sikiliza. Kwanza katika Tanzania sasa hivi nina imani kabisa katika mabondia tajiri Kaoneka zakashika namba 1.
Najua sasa unashika.
Kwa sababu wao kwanza nina mzigo wa kutosha.
Eba unasikia kazi huyu mtu ana hela.
Yaani nina mzigo.
Juzi kakuonyesha nini? Bondia gani kashaikuonyesha jiwe la dhahabu? Huyu Kaoneka kakarudishwa na promoter yenye hela, kampuni kubwa. Nchi itasimama na tunaomba naye uwepo siku hiyo uangalie pambano. Kaoneka anavyoheshimisha Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera zote zitasimama. Sisi zimeshukua mlingoti juzi tu. Mabondia wote wamevimba macho kama wameliona nyuki. Mwamba huyu hapa sasa. Mwamba huyu hapa, mambo ni moto. Tunaondoka na kijiji nchi nzima. Imwangalie Kaoneka. Mambo yamerudi, tumemrudisha tena mwamba wenu. Huyu ana historia ya kuwadondosha mabondia wote, hajawahi kupigwa na mtu. Nadhani hilo mnalitambua. Unawaambiaje wananchi wako?
Mimi nawaambia kwamba sasa hivi tumejipanga vizuri, kwa sababu kwanza nipo chini ya kiongozi wangu, mkurugenzi wangu Abi Mbasha, ananiwezesha kufanya mambo yote. Kwanza akaunti inasoma, iko vizuri.
Bana, nasikia mambo.
Umeona? Kwa hiyo yani sina njaa bwana, kwanza sasa hivi sina njaa.
Basi wewe huwezi kuongea, wewe kazi yako kufanya maamuzi tu. Bana, sio shida zako, ushatokaga hizo.
Ndio maana hata Pafu Promotion nimwambia kwamba mimi sitaki kunipela mazoezi kwa sababu mzigo ninao. Mimi nafanya mazoezi, tunakuja kumalizana mwisho. Sitaki mambo ya advance.
Jamani, nasikia wadau mjitokeze kwa wingi, mambo ndo haya. Kaoneka anakuja kukunyanyueni, kukuchangamsheni. Sijui mmenielewa? Watoto wa mjini wote watakuwepo, nani nani, viongozi mbalimbali. Wote naomba mfike sikio, ni balaa, mambo ni moto. Usingoje kuhadisiwa. Fika uone Mtanzania wako anavyokuheshimisha. Tanzania inarudi vile vile kama zamani. Sio mnaita mabondia wenu wako hoi. Mabondia mazoezi ndio kufanya Morogoro huko, sio milimani. Wapi na wapi? Mwamba huyo hapa sasa.
Na sicho kujua sasa hivi nimeongezeka cheo. Yaani bondia Dar es Salaam afu ni bondia wa CHUNYA.
Unasikia kazi? Bondia Dar es Salaam bwana, usimalizie kusema bwana. Hebu naomba tuheshimishe ile pambano bwana. Unajua DOTTO MAGARI mlikangania sasa hivi. Niko na wewe Kaoneka.
Haina shida.
Kaoneka mambo ya 10 kwa mwenye mbili mifichia, achana nayo. Wewe unaweza.
Sawa sawa kabisa.
Utuheshimishe. Mabondia watufudeko wametuzalilisha. Wengine wanalia, wengine hivi kama wameliona nyuki wamevimba, mwingine sio anaomba kaletwa na mganga, mganga ngumi. Ngumi zina mganga. Jamani, mambo ni moto, tumekucha. Watanzania wote tuwe tumfikirie ndugu yetu, tumshabikie, tumsapoti Kaoneka. Kaja bondi yetu ile karudi tena. Huu nadhani mnaelewa naga historia ya kupigwa. Hao wote waliopigwa juzi kashatandika wote. Mpaka huyo nani wenu mnakashatandika. Nambari 1 ni Kaoneka. Tumsapoti Tanzania nzima, yaani ni nchi nzima. Tuwe pamoja na tumuunge mkono. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ni dhaifu kweli.
Toka kuletea shida zetu. Mama tunakuhitaji utusupport. Mama Samia, mambo ni mingi, tumupiga mwingi. Kazi iendelee mama. Ni unamwambiaje mama? Ongea na mama upate support.
Mimi namwambia mama asupport, atusupport katika hili pambano, na mimi namhakikishia kabisa kuitetea nchi bila wasiwasi. Yaani nchi inatetea tena bondia na mapema sana.
Unasikia kazi? Tusapoti serikali, tumishi wa umma wote tuwe pamoja na sisi. Hatutakuangusheni. Tanzania tutaisimamisha, bendera itasimama mwanzo mwisho. Si mabondia yenu wa makelele, tangu bondia yake kwa Mandonga. Toka hapa bichwa baya.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru mkurugenzi wangu Bwana Abi Mbasha kwa kuweza kunisupport mpaka sasa. Pia nishukuru kampuni ya Pafu Promotion ikiongozwa na mkurugenzi wake Bwana Fadhili kwa kuweza kunikumbuka na kunipa faiti, kwa kuwa ametaka niitetee Tanzania baada ya Karim Mandonga kupoteza kwa Golola, na akaniletea mimi Golola nicheze naye. Ninachoambia Tanzania wasihuzunike, mtetezi wao naingia kazini, na naingia kazini kwanza nikiwa niko vizuri. Kwanza na hela ya kutosha, umeona, alafu pia Na management yangu iko vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi tu juhudi zangu kufanya mazoezi, na nahakikisha nafanya mazoezi kwa sababu sina mambo matresi, sina nini. Kwa hiyo naomba Tanzania siku hiyo jitokeze kwa wingi, na hakikishia yule bondia nitampiga mapema sana. Yeye alishinda, alimpiga Karim raundi ya tatu, lakini mimi nahakikishia sijui hata kama raundi ya pili atamaliza. Niko vizuri, nimejipanga. Naomba tu support, kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, haswa pia nikisema wananchi wangu wa Chunya pia wajitokeze kwa wingi kutoa support, kwa sababu naingia kazini, nataka nifanye kazi. Sitowaangusha, niko vizuri sana, niko vizuri zaidi ya sana.
Makosa gani ambayo pia Mandonga ambayo umeona aliyafanya wewe unaenda kuyarekebisha?
Mandonga kwamba ngumi alileta kama masiara, lakini ngumi sio mchezo wa masiara. Umeona? Ndio maana akamtokea aliyomtokea. Na ule bondia nilivyomwangalia mimi ni bondia dhaifu kama yeye. Umeona? Kwa hiyo bondia kama wale kwanza mimi hawezi kunisumbua. Unajua mimi ni fundi wa saa mbovu. Umeona bwana? Saa mbovu zote zikishindikana inabidi zije kwangu nizitengeneze. Kwa hiyo nikasema kwamba yule mimi nitamtengeneza. Bora nitamtengeneza vizuri sana na Watanzania watafurahi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.